RUWASA oye! Kazi inafanywa inayoonekana, kazi ya tija, kazi inafanywa mpaka na pesa inabaki. Mmesikia hapa bajeti ilikuwa ni milioni 580, lakini fedha zimetumika ni milioni 517. Wameokoa karibu milioni 64. Rais Samia oye! RUWASA oye! Uzalendo umerudi nchini. Zamani tulikuwa tunalia watu wanachukua fedha za miradi zinafujwa. Sio Tabora, sio hapa RUWASA, lakini maeneo mengi. Na wale wanaofuja wanazidi kubanwa. Nyinyi wote ni mashahidi, mmeona Mheshimiwa Waziri alivyoendelea kuwashika wale ambao hawafanyi vizuri, wakandarasi ambao hawatekelezi miradi. Huyu alisimamishwa baada ya kuonekana kuna maeneo hatekelezi na muda unapita wa kukabidhi mradi. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa usimamizi mzuri ambao ndio unatufanya na sisi wote tunamsaidia twende kwa spidi yake. Ndugu zangu, kikubwa katika hili ni kuhakikisha kwamba kweli mama ametuliwa ndoo kichwani, na ndio maana hata gharama ya maji imekuwa sio ghali. Ndoo moja ya lita 20 shilingi 33. Ukinunua ndoo tatu shilingi 100. Nani kama mama? Na ndio maana alielekeza miradi hii tuweke umeme wa sola ili upunguze pia gharama. Na mimi naombeni ndugu zangu, niwapongeze wale ambao wamejiunga tayari, lakini niwatie hamasa na wengine. Na ndio maana tuna mabomba bado yanaendelea, kazi inaendelea hii kuhakikisha vijiji vyote vinakamilishwa. Mkoa wetu wa Tabora kuna vijiji zaidi 724, na katika vijiji hivyo karibu vijiji 350 nao vimeshapata maji. Tumebakiza vijiji karibu 400 ambavyo vyote kazi zinaendelea. Ndio hii huu mlolongo wa vijiji vinavyokamilishwa. Wenzetu wa RUWASA wanasema mpaka tufike mwisho wa mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka ujao tutakuwa tumemaliza vijiji vyote. Na wameanza sasa na vitongoji. Wakati wanakamilisha vijiji vyetu vyote, wameingia sasa kitongoji kwa kitongoji. Rais Samia oye! Maji ni uhai, si ndio? Maji ni uhai. Tunaombeni sana ili maji yaweze kupatikana, tunaomba tutunze mazingira. Mimi nimefurahi katika miradi mingi tunazindua, tunapanda na miti. Nzega tuendelee kupanda miti. Nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wenu wa wilaya na viongozi wote wamejipanga. Nilimsikia juzi amejipanga na wameweka mikakati ya kuhakikisha wanatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba kila halmashauri ni lazima ipande miti 1,500,000. Bila kufanya hivyo, hali yetu ya upatikanaji wa chakula itakuwa shida, upatikanaji wa mvua itakuwa shida, vyanzo vya maji vitakuwa katika hatari. Naombeni sana wananchi wote tulioko hapa, sisi Tabora mkoa tumekubaliana wote, kila mtoto atakayezaliwa apandiwe.
Ujenzi wa mradi huu ni vijiji viwili kama nilivyosema, Kipugala pamoja na Mabisilo, lakini umehusisha vituo 8 vya kuchotea maji ikiwa ni pamoja na chimba zake na uchimbaji wa mtaro pamoja na ulazaji wa mabomba kilomita 23.9. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vijiji nufaika ni viwili vyenye jumla ya wakazi zaidi ya 3549 na chanzo cha fedha ni zile fedha maalum kutoka mfuko wa COVID. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi umetekelezwa na mkandarasi anaitwa Elegance Developers wa Dar es Salaam na muda wa utekelezaji ulikamilika tarehe 15 mwezi wa 9 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama za mradi huu zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna upande wa mabomba milioni 298 na gharama za mkandarasi ni milioni 283. Zimegawanyika kwa sababu mabomba yalinunuliwa na RUWASA, lakini tukamweka mkandarasi kwa ajili ya kuyalaza na kujenga miundombinu mingine ya mradi. Kwa gharama halisi ya mradi ni milioni 581 kwa mujibu wa mkataba, lakini kazi zilizotekelezwa Mwisho wa mradi ni milioni 517. Chanzo cha mradi huu ni maji kutoka Ziwa Victoria na mradi unatoa huduma kwa wananchi. Mpaka sasa wateja wa majumbani waliounganishiwa ni 33, lakini bado maombi yanaendelea kupokelewa na maunganisho yanaendelea kufanyika.
Niwapongeze sana watekelezaji wa mradi huu, wenzetu wa RUWASA, meneja wa mkoa, meneja wa wilaya, lakini zaidi zaidi nilisema pale Isalalo kwamba wametupa ushirikiano mkubwa wakati wanabuni miradi ya kipaumbele katika eneo letu. Kiukweli wamekuwa wasikivu na sisi wamekuwa wakitusikiliza kwa ukaribu, na pale ambapo tulipendekeza kwamba badala ya kwenda huku twende huku, walifuata. Kwa hivyo ni vizuri ukazisema sifa za watu na wenyewe wakiwepo, kwa sababu siku nyingine utawakosoa hata wenyewe wakiwa hawapo. Ndio kazi yetu sisi wanasiasa. Lakini kwa leo naomba mpokee pongezi za dhati kabisa kutoka kwangu mimi mbunge wa jimbo hili kwamba mnafanya kazi nzuri, mnatupa ushirikiano wa kutosha, na muendelee hivyo hivyo, na sisi tutawapa ushirikiano ambao mnauhitaji.
Aminze tangwelaga malambo hahatayo ng'waga kunyonga tabelela.
Aminze tawela malambo hata yongwa kakonyonga.